MKUTI TV, sauti yenye nguvu.
Mtazamaji wa Mkuti TV, awali soko la Maputo lililopo hapa jijini Dodoma ndivyo lilivyokuwa likionekana kabla ya umoja wa wafanyabiashara, umoja wa wanawake na wanaume wa WAUVITA jijini Dodoma kuweza kukaa na kupanga jinsi gani wanaweza kuboresha zaidi ili waweze kuleta tija kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo. Hapa nipo katika soko tembezi la Maputo jijini Dodoma kuweza kushuhudia upangaji wa wafanyabiashara wameweza kujipanga hapa katika bidhaa tofauti tofauti. Kama unavyoona tenti tayari zimeweza kuwekwa, lakini wajasiriamali wameweza kukaa kwa ajili ya biashara zao kuweza kuzifanya kwa ubora zaidi. Tenti tayari zinaonekana hizi hapa, lakini kwa mbele yetu kuna stendi ya basi na nyuma kuna stendi ya mabasi, lakini pia wajasiriamali wauza nyanya, vitunguu na mamalishe wako nyuma ya soko hili. Tupofika hapa kuweza kupiga soli moja mbili tatu nao jinsi gani soko hili linawaletea tija tangu kuweza kubadilishwa na kuleta fursa hapa katika soko la Maputo. Mimi ni Wilson John wa Mkuti TV, twende tukasikilize wanasema nini.
Jina naitwa Ali Amudi Hamada maarufu Masotojo Nyanya Ninyanyue aka Bwana Ning'osha. Napatikana katika soko la Maputo na Bonanza Samaki Samaki. Soko lilivyokuwa awali lilikuwa halina watu kabisa, ilikuwa ni soko tuseme kama lililotelekezwa kwa kiasi fulani, lakini kutokamana na kikundi cha Wauvita na mobile market soko tembezi, ili soko linavyoelekea linatuvutia kuja kufanya biashara. Katika wale watu wa viunga vya Dodoma mjini, pembeni, pembezoni mwa Dodoma na mikoa jirani, yule anayependa kufanya biashara tungemkaribisha aje katika soko la Maputo pembezoni mwa Machinga Complex. Hali ya biashara ukizungumzia kote nchini sasa hivi ni kama imekaa, yani ni kama haitembei, lakini kwetu sisi Maputo tunashukuru, tofauti na mwanzo unaweza ukaokota kidogo kidogo, lakini vile vile tunawaomba watu wa matunda, michele, nini, watu wa jumla na rejareja, sisi tuko huru kuanzia saa 10 mtu amwage biashara yake alangulishe kama anavyolangulisha Sabasaba, Majengo, aje auze biashara yake hapa. Mteja tunakukaribisha popote ulipo, ukaribie Maputo, ujionee maajabu ya Maputo, soko jipya lililoko pembezoni mwa Machinga Complex by road. Unakaribishwa sana.
Najisikia faraja sana kutoka hapo tulipoanzia mpaka sasa hivi, naona kuna unafuu kidogo wanangu, kwa sababu sasa hivi angalau hela ya kula tunapata, na ili soko likiendelea, alhamdulillah, litakuwa na manufaa kwa watu wengi pamoja na majirani watakaokuja watakuwa wanafurahia biashara zetu. Kama hivi tunafunga funga, lakini tunapata hela ya kula, tunashukuru. Likichangamka litakuwa ni soko mahiri sana. Asanteni na nawakaribisha Watanzania wote, wa majirani wote waje waone soko la Maputo limekaa vizuri na litachangamka.
Mimi naitwa Mama Omari, ni mfanyabiashara kutoka Maputo, soko la Maputo, soko jipya kutoka Maputo. Biashara ndio inaanza, bado hatujajua, ndio tunasubiria, ndio biashara tunaanza sasa hivi. Wateja wapo lakini sio sana, ila kitu kingine tunachoomba kutokana na ushuru watupunguzie, maanake naona sasa hivi wamesema sijui kila siku shilingi 2,000 2,000. Sasa unakuta biashara yenyewe saa nyingine biashara yenyewe ndio kama mnavyoona ni 500 500. Sasa tukitoa kila siku shilingi 2,000 2,000, kwa kweli hapo wanatuumiza. Afadhali angalau wafanye kila siku shilingi ngapi? Shilingi 500 500, au sio jamani? Manake 2,000 2,000 kila siku kwa biashara gani? Na ndio biashara inaanza. Ndio hicho kikubwa tunachokiomba tu, watuangalie sisi wamama wajasiriamali wadogo wadogo, biashara zenyewe za kuungaunga. Hali ya soko sasa hivi kwa kweli inaridhisha, ila tunaomba tupatiwe choo. Hapa hakuna choo. Manake hakuna choo, naomba tupatiwe choo, itufanyiwe, watuwezeshe, watutengenezee vizuri huku juu, kama watakuja kutoa labda haya mahema wanavyosema waweke bati, watu yani tuseme watuboreshe. Na maana watakapokuboresha, watakapoleta na biashara jumla jumla, kwa kweli biashara itakuwepo. Lakini kama hivyo wanavyosema mpaka siku 14 wakiondoka biashara haitakuwepo. Tunataka iwe biashara ya kudumu.
Mimi naitwa Maimuna Mndeli, natokea maili 2 Mnadani. Tulikuwa tunaomba soko letu la Bahi Road Maputo watuwezekee, watufanyie huduma zote Zinazotakiwa za soko, manake hapa sasa hivi unaona tunatumia haya matinte haya ya kukodisha. Sasa tulikuwa tunaomba tuwezekee bati Mavunde, tulikuwa tunamuomba atutengenezee, atuwezekee bati, atuwekee umeme, maji na choo. Sisi tunashukuru kwa kweli, sasa hivi hata kisoko kinaonekana, kilikuwa hamna, walibakia watu wangapi hapa? Tulikuwa kama watu wangapi, lakini sasa hivi tunaona kidogo kisoko inaonekana, walivyotuwekea matunda kule. Wamesema kesho tena wataweka na huku matunda, ina maana wanaongeza wingi wa wateja. Alafu na daladala tulikuwa tunaomba zisipite kule, zipite hivi hapa kwa hapa, njia hii inaenda hivi, hii njia barabara mpya hii. Kwa kweli, kwa sababu wale kule wanauza barabarani kule, ikifika jioni hapa soko lote wanahamia barabarani. Sasa tulikuwa tunaomba wote tuwe sehemu moja, tukae wote sehemu moja.
Kwa majina naitwa Shamte Nexon Mpogoro, ni mfanyabiashara wa soko hili la Maputo, lakini pia ni mfanyabiashara wa soko la Sabasaba, ila kwa sasa nimefungua tawi jingine hapa soko la Maputo, lakini pia lipo tawi jingine soko la Kisasa. Niwakaribishe wafanyabiashara waliopo ndani ya mkoa wa Dodoma na hata nje ya mkoa wa Dodoma wafike, kwa sababu maeneo bado tunayo, wauone uongozi au wanione hata mimi mwenyewe, kwa sababu ni muhusika katika ugawaji wa maeneo ya kibiashara. Tutaweza kuwagaia, na biashara ni mkusanyiko wa biashara aina tofauti tofauti. Kwa hiyo ukifika utaona ni biashara gani unaweza ukauza katika soko letu. Lakini pia wanunuzi, tunawakaribisha wanunuzi wengi wafike katika soko letu waweze kununua bidhaa ambazo tuko nazo hapa sokoni. Bidhaa zipo nzuri na ni bora. Tunazo tikiti nzuri kubwa kwa bei nafuu, lakini pia tunazo apple, lakini pia tunazo nazi, tunauza jumla na rejareja, tunasaga na kukuna hapa hapa. Lakini pia tunatoa huduma ya kusagisha nyanya kwa blender. Lakini pia yani bidhaa ni nyingi. Miundombinu soko lilivyokuwa mwanzo ni tofauti na sasa. Lakini pia utofauti uliopo mwanzo na sasa, mwanzo ulikuwa kumewekwa vimeza vya chuma ambavyo vilikuwa ni vidogo, vilikuwa sio rafiki kwa sisi wafanyabiashara wa aina fulani ya kati, kwa sababu ilikuwa vile vimeza vinawafaa wa mama wauza mboga, na lakini sasa pia nao vimekuwa haviwafai, kwa sababu unakuta hivyo vimeza vya chuma vilikuwa ni fungu mbili tatu vimeshajaa, kwa hiyo inakuwa sio rafiki kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo kupitia huu mradi ambao katika huu ufunguzi sisi tulivyoomba hili eneo kwamba tuweze kuja hapa kwa wakuu wa idara ya masoko pamoja na diwani wa eneo pamoja na mtendaji kata wa eneo husika, baada ya kutupokea na kutukaribisha, tuliomba kwamba tuje na mfumo mwingine tofauti na vile vimeza vya mwanzo. Ndio maana utakuta vile vimeza vya mwanzo vya chuma tumeweza kuvikusanya kule pembeni. Ukienda mtavikuta pale pembeni tumevikusanya, kwa sababu ni vimeza ambavyo si rafiki kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo kwa sasa ndo tumekuja na huu mpango mpya wa kutengeneza meza za design hii. Huu mkakati ambao tumekuja nao na wa vita ni mkakati mzuri, lakini kidogo unakuwa ni una gharama. Kwa mfanyabiashara ambaye anaanza kujitafuta inakuwa ni gharama kwake, ni ngumu kuweza kumaintain hizo gharama. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba kuwe na namna nyingine mbadala ambayo kama wahusika kwa maana ya serikali kama wanatusikia, basi watufikirie kuweza kutujengea paa la pamoja kuliko hii ya matente. Hii ya matente ni gharama kwa siku ni shilingi 20,000 ambayo inatozwa kwa tente moja. Naona sasa inategemeana tente, unaweza ukawa uko peke yako, au kama hiyo gharama inakumudu kwa siku 20,000, au mkawa wawili au mkawa wa sita. Unaona kuna wenye meza ndogo wapo mpaka 8 kwenye tente moja, lakini sasa Kikawaida ndio hiyo inakuwa gharama kubwa. Mimi naomba tu serikali kama inanisikia basi ije itujengee paa. Itakuwa ndo tumekomesha huu mzizi wa fitna, kwa maana ya kwamba hizi tente zinatuumiza wafanyabiashara wadogo. Kwa hiyo ni nzuri, ni mradi mzuri, lakini sasa sisi tumesema kwamba kwa kuanzia tuanze nayo. Lakini tunawaomba waheshimiwa viongozi wetu wa serikali, kwa sababu ni wasikivu kupitia kiongozi wetu mkuu Mama Samia Suluhu, tunajua kabisa anasikia na atakuja kufanya jambo kupitia pia mbunge wetu Antony Mavunde, naye ni mtu wa watu, ni msikivu, najua atanisikia na atakuja kufanya jambo hapa kwa sababu anatuona wananchi wake tupo katika kujihangaisha, tuko katika kutafuta riziki za siku kwa siku. Kwa hiyo katika hali ya kuwa jua na mvua, biashara zetu hazihitaji jua wala hazihitaji mvua. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Antony Mavunde akitusikia basi aje atujengee paa la pamoja ili tuweze kuondokana na hii hali ya gharama kubwa ya matente.
Mimi kwa jina naitwa Mwajabu Yusufu Mndeli wa hapa Dodoma Bairodi, machinga hapa soko la machinga Bairodi. Mimi ni mamalishe. Kwa kweli mara ya kwanza kulikuwa kueleweki, kulikuwa kumepooza sana, ila kwa sasa hivi hali imekuwa nzuri. Tunashukuru Mungu, biashara inaenda vizuri, tunauza vizuri na soko limechangamka kwa kweli, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Wavita nawazungumzia, tunashukuru kwa kutuhamasisha na sasa hivi mambo yetu yamekuwa mazuri, tunashukuru Mungu, waendelee kuzidi kutuhamasisha.
Naitwa Grace Malima, mwenyeji wa hapa Dodoma na ni mfanyabiashara wa hapa Machinga, soko la Maputo. Nimeanza jana, leo ni siku ya pili, ila katika hizi siku mbili nilizofungua kwa kweli nishaona kuna changamoto kuhusu ulinzi. Ulinzi wa hapa sio mzuri, maana leo tumekuta tumeibiwa vitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naiomba serikali iongeze ulinzi, ila kwa soko zamani na sasa naona limechangamka, sio kama zamani. Ila ninachokiomba au ninachoiomba serikali iongeze ulinzi hapa. Yaani ndio changamoto hiyo, kwa sababu huu mtaa una vibaka, una hao wa nani mateja, umeona. Kwa hiyo watatusumbua sana. Ulinzi tu uongezwe.
Mtazamaji wa Mkuti TV, umeweza kuwasikiliza wafanyabiashara katika soko hili la Maputo wakielezea hali ilivyokuwa awali na sasa, lakini wameweza kuzungumzia changamoto ambazo wanazipitia katika soko hili na kuweza kuomba uongozi pamoja na serikali kuweza kuwafikiria na kuona jinsi gani wanaweza kuboresha katika soko hili la Maputo ili liwe rafiki kwa wafanyabiashara wote. Nikiripoti kutoka katika soko hili la Maputo jijini Dodoma, mimi ni Wilson John wa Mkuti TV.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.